Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
Peter 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra. Then the 1700 only.
Tunauza pesa ngapi? The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi and kama uko outside Nairobi tuna deliver at a small fee.
Yes.
Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Buy chess from us.
Ngoja.
Nyamaza, nyamaza brother, kwa sababu hujui ile machungu niko nayo.
Ah, sifai kuongea. Sifai kuongea.
Unajua?
No, no, no.
Hapana.
Ngoja, ngoja bro, ngoja.
Wewe. Ngoja bro, ngoja.
Ngoja bro, ngoja. Nini na nyinyi? Ngoja. Bro, ngoja.
Unajua unajiona sana.
Ngoja.
Nipe hiyo story yote, lakini sasa madharau ya kuleta mwanaume kwa nyumba.
Mimi sijamleta ndiye ame baby, tulikuwa huko nje kufanya.
Si ungene hao. Eh? Hapo unanipigia timu mmepata accident sijui mara nini ni kuja.
Nini? Hii pesa tunaenda tu kuinvolve. Mi kwanza yangu irudishwe tu vizuri kabisa. Hiyo 350 the way nilikupigia simu nikakwambia. So nakumbuka vile tulikuwa tumeongea. 350 kwanza hiyo iwekwe kando. Alafu ile do ingine ati anasema sijui alikuwa amebank. Hii kwanza ndio nataka. 350 iwekwe tu kando.
Kuna yenye umeweka bank.
Eh, pesa yenye iko kwa bank ni 90,000, 90,
Eh?
Mi do bora nipewe
90,000,
90,000
350 tu.
90,000.
kwa hiyo 600,000 na zingine
Eh. Cash ni 400, 420, 700.
420 700.
Alafu M-Pesa tuko na 105, 531.
Eh. Harusi.
Sasa mimi aliniambia tufanye hii deal, after deal atanipea 60%.
So we ni kama una do.
Mm. Wewe ni Ish.
Mi sina pesa, pesa sina.
Kwa nini unasema una pesa na wewe ndio ulikuwa umesimamia mchango kusema ukweli?
Nimesimamia mchango lakini aliniambia pesa zote ninisanya nikimwekea kwa akaunti yake. Mi sina do, mi sina pesa.
Ndio huyu hata anafaa kuku hapa. Hatuwezi hold mkutano na yeye hayuko.
Labda tuelezee because mimi si
Hii mkutano unajua, si unaona sasa mpaka hata tumechanganyikiwa tu kabisa.
Eh, mkutano ni yake.
But me I want, nataka tu hiyo do yangu kwanza 350 without even wasting time. Hiyo tu niekewe kwanza kando. 350 nipewe vile nilitoa roho safi.
Unajua venye huyu Mama Claire ametugonganisha hiyo kanisa. Huyo mama si mama mzuri, usimuone tu hivyo. Ni pesa yake alitaka kukula. Kwanza kuna huyo mwanaume wake anaitwa Baba Fei.
Hata ni kama ndio.
Usimwambie nimekuambia ukweli, mi sitaki vita.
Hapana, hapa hakuna mambo ya sijui ya kufichana. Hata ndio. Ndio.
Sitaki vita mimi.
Hebu kaa huko, kaa huko.
Huyu mwanaume bado ako huku. Unafanya nini huko wewe?
Ni nini na wewe?
Ah ah, we.
Unafanya nini huko wewe?
Acha drama, acha drama hapa.
Achana, kwani atuharibie jana hajatosheka?
Hapana. Ni mimi nimemuita kwani ni mimi nimemuita. Ni mimi nimemuita.
Mpaka leo ako kwangu.
Wewe kaa huko Pita, kaa huko.
Atoke.
Kwako na nani?
Atoke nje.
Wewe kwako na nani? Kaa hapo Pita.
Toka nje, enda kwako. Naye cameraman, hebu toka.
Ni mimi nimekuambia kaa hapo. Kaeni hapo.
Hebu toka uende.
Sasa mimi nimeitwa na Mr.
Hapana, wewe ndio ukae pale.
Lawrence.
Wewe ndio ukae pale.
Wewe kutoka jana leo.
Haina shida. Eh, ni mimi ndo nimemuita.
Mama Fei, mambo.
Poa sana.
Kaa chini.
Hata nilikuwa nikupigie nikwambie stori za harusi ni kama huyu kwanza aende.
Hapana, wewe kaa chini. Tuongee ukikaa chini. Ni mimi ndo nimemuinvite, ni mimi nimemuita.
Mimi nimeitwa na Baba Lawrence, na Mr. Lawrence.
Eh, ni mimi nimemuita.
Umekuja kufanya nini tena? Jana usiku yote hatujalala.
Kaa chini.
Huyu hata alilala rumu yake peke yake, kitu hajaifanya.
Utakaa chini ama utakaa chini ama
Huyu kwanza ni deal na yeye kwanza.
Mama Claire, kuja ukae chini kwanza.
utakaa chini ama utakaa?
Kuja ukae chini tuongee.
Kaa chini, kaa huko. Pita, ni mimi nimekuita.
Director kaa.
Ujue ni mimi nimekuita. Haya. Sasa tumechapwa hapa vizuri tu kabisa nani? Lucy, tumepigiwa hesabu vizuri tu kabisa na naitwaje? Na Mama Fei. Akatupigia hesabu na pesa yote nasikia ilikuwa inaenda kwa akaunti yako. Za M-Pesa tu peke yake ndiye alikuwa nazo. Pesa za M-Pesa ndiye aliuliza walikuwa wamechanga chache. Sijui 50,000 ukasema ati atumiwe yeye. Sijui ilikuwa ya nini. 35 ati ikatumiwa tena ule jamaa wako. Hii ingine yenye 350 nilituma plus hii ingine yenye ilikuwa kwa bank nasikia ni wewe uko nazo. Hizo pesa nataka kwanza tukimaliza tu hapa niwe na hiyo do. Tumeelewana. 350,000. Hiyo ilikuwa my hard earned money. Ilikuwa pesa yangu.
So Mama Fei, mimi ndo nilikutafuta ama Lawrence ndiye alikutafuta?
Mama, hii maneno imekuwa ngumu. Umejua karibu hata tunaitiwa karao hapa.
Ah, si ati karibu nishampigia.
Mimi hapa nisipojua ukweli, nyi wote mnaenda kulala ndani.
Ukweli gani?
Hii ni biashara nilikuwa nafanya.
Nilikwambia ukweli yote babe jana. Ni nini ingine nakwambia?
Hakuna, na usijaribu kuniita tena babe. Usijaribu kuniita hata tena babe.
Ni nini ingine yote nilikuwa nakwambia?
Ah ah.
Tuliongea story yote jana, mimi hata nilikuwa naenda kudeliver serious, nilikuwa hata umemaliza story gani?
Story gani tulimaliza na huyu amekuja na story mpya? Huyu amekuja na story mpya. Si tulikuwa tunajua ni yako na pesa.
Mbona unasikiza nje?
Si wewe ndio uliniambia una pesa.
Unasikiza watu kutoka nje kwa nini?
Haina shida. Mbona huyu aruke ati wewe ndio uko na pesa?
Huyu akakuja ndio huyu amekuharibu. Mwingine si mwingine atakuja atakuharibu. Wewe unisikii?
Fei nani?
Babe, tumekaa na wewe miaka 3.
Ah ah, mama wacha hata nikuite Mama Claire.
Sasa
Jumia hata sikujui. Mama Claire, ulikuwa ukiniambia hii don nani ako nayo? Be honest. Si ulikuwa ukiniambia ni treasurer?
Mhm.
Eh, na yeye treasurer umesemaje?
Ni yeye ako na pesa. Mimi pesa niko nayo ni 20,000.
Alafu niambie tena ati tulimaliza story gani? Aya, ile pesa ya jana yenye nilikwambia nilikuwa nimekupea the moment nililand tu kabisa hivi. I came with a lot of money by the way. Nilikuja na domo. Eh, na karibu hata nishikwe airport. Nilisumbuliwa kabla nikamnayo pesa because they do not allow someone ku hatuna carry tu bag alafu na uko na do. Eh, it really really gave me a lot of headache kabla nifike nayo.
Pesa ngapi?
It needed ilikuwa roughly kitu $33,000. $33,000. Hiyo ukiconvert ni kitu 4 point M ya hapa. Eh, karibu nilete shida. Alafu nikafika na pei ng'ombe, kufika hapa ndio hiyo sasa unasikia hata jana alikuwa anatuambiaje, alituelezaje? Ati sijui ati alialika kwa bank.
Aliweka bank.
Na ni pesa nimempea, unapeleka kwa banki ya?
Niliweka kwa bank, iko kwa bank.
Hiyo pesa nataka.
Mm.
Mimi nisipopata hiyo pesa sikudanganyi.
Sasa unataka aje na iko kwa locked account?
Haina shida, tutaenda hata kama tutai unlock, tunaenda na wewe.
Mimi niliweka pesa kwa account.
Eh, tutaenda tu unlock. Hiyo ukora hapa naona inaendelea na ni Peter sitaki.
Hapo hakuna ukora. Ni ukora gani tumefanya?
Ah ah.
Mama Fei, nini umeambia huyu?
Hapa ni biashara.
Sija ni hesabu tumepiga
Hii ni biashara hii.
Biashara nani na nani?
hapa. Ha?
Babe, biashara nani na nani?
Ni hesabu tumepiga. Ni mimi niambie bwana yako nini?
Mimi nilikuwa nataka hiyo 350 ndo nimemuita niambie ni pesa ngapi ako nazo. Kunichapia hesabu ananiambia ni wewe ndio uko na kila kitu.
So unakuja behind my back, unaongea na bwanangu, sijui kenye mmeongea.
Bwana yako saa ngapi?
You my husband.
Ati bwana. Ah, ona huyu.
Wewe ni bwanangu.
Huyu mwanamke sijui alifanywa nini.
Ama niko na bwana mwingine mwenye sijui.
Si ndio Franco?
So achana na Frank, ni kazini yangu.
Mama Fei, ulisema kanisani mnajua bwana ya huyo ni nani?
Frank.
Ametueleza na usijaribu kudanganya. Mi napiga simu saa hii.
Frank.
Kila kitu umeongea. Si unasikia? Frank ndio kumbe mzee. Mimi niko hapo ati tu nadanganywa tu.
Na yeye ndiye baba Claire.
Tunamjua huko kama Baba Claire na ni bwana yake. Eh. Hivyo ndio anajulikana church.
So Mama Fei umeamua kuambia kila kitu. Kwani tulikuwa tufanye harusi na nani?
Mama, umejua tunashikwa.
Ah, tulikuwa tufanye harusi.
Hello.
Tushikwa, sina shida.
Eh, ni aje? Eh, wewe endelea kuongea hivyo.
Tulikuwa tunafanya harusi na nani?
Ongea tu hivyo.
Tulikuwa tunafanya harusi na nani?
Hello, ni aje?
Sikuwa nafanya na huyu.
Fiti sana, unajua bado hatukuwa tumemaliza na ile kesi.
Na sasa bwanangu ni mgani? Mbona sikufanya na Baba Claire?
Eh, tuko naye hapo. Unajua sasa imeinvolve story na pesa.
Baba Claire ni baby daddy wangu, si bwanangu. Huyu ndio bwanangu.
Eh, na ningependa ukuje, unajua sasa mahali inaenda inaenda ikikuwa tu wasi kabisa.
Mama Fei. Tena hata wewe, hii ni kitu ya kuja back, una backbite na hii
Sawa.
Sasa mimi nimepigiwa
story ya pesa.
Unakuja?
nikuje nipige hapa hesabu ya pesa.
Haya.
Hata wewe ungefanya aje?
Me, I thought I trusted you. Hii ndio unakuja kunianika.
Ungefanya aje hata wewe ukipigiwa simu?
Mbona wewe ungefunga funga mdomo unakuja kumwaga kila kitu?
Haya, kufunga mdomo na unajifanya hapa.
Si ati hivyo, mbona nakuja mimi siko?
Mbona afunge mdomo?
Na tena hii gaidi inakuja kwa nyumba yangu tena iliharibu nyumba yangu jana.
Ni mimi nimemuita. Ni mimi nimemuita.
Unamuita wewe kama nani?
Saka nyinyi mlikuwa mna hold meetings behind my back, ha?
Mimi naeleweka, sisi ni wanawake wawili. Wewe mwanaume unaita mwanamke mwingine wa nini?
Unajua kuna kitu kuna kitu hata inanikasirisha. Unajua the way she's acting, unajua I even don't know you. Sikujui anymore. Ameniambia hapa, ameniambia alikuwa ametuambia ti percentage ngapi?
60%.
Alafu hujasema hivyo?
By the way,
By the way, umejua bado uko na deni yangu.
Hujasema hivyo? Alafu unaniambia
Deni ya nini?
Ile deni tuliagiana na wewe aje?
nini wewe? 60% tena ni ya nini? Alafu una deny.
60% nini kisha?
Hakuna kitu mimi niliagree na mtu.
Sikia.
Ni wapi tuliandikiana Mama Fei? Wapi tuliandikiana niko na deni yako?
Oh, ni hivyo ndio unaniruka saa hii.
So mimi kukupea ile pesa ununue nayo kiti si enough, bado nataka nikupee pesa ingine.
Lazima uniongeze tu pesa ingine.
Sikia.
Hakuna pesa na kuongeza.
Tulisikilizana 60% mama.
Mi hakuna pesa na kuongeza.
Sasa hiyo mnaenda
60% bado haijaisha.
Hakuna pesa.
kumalizia na ndani mkiwa ndena.
Mark my words, hakuna pesa na kuongeza.
Sikudanganyi.
Na kama umeamua kuolewa na huyu mtaenda na yeye.
Hiyo mnaenda kumalizia huko ndani. Haina shida, ataenda naye.
Mimi sitaki kuolewa.
Utaolewa na mama mzee.
Vizuri tu kabisa. Eh, haina shida. Wacha kuwe mzee lakini ana heshima na si mkora na si mwizi.
Wow. Wow. You can scoop that low.
Haina shida, no problem.
Wow. Mi sina pesa yoyote na hakuna pesa napeana. Full stop.
Eh, unadhania nani? Ako mbali.
Hakuna pesa napeana.
Anakuja, unaenda kulala ndani wewe.
So haina shida. Nitalala ndani as long as tuko na wewe.
Wewe unaenda kulala ndani unajua.
na pesa za harusi ziko wapi?
Nilikwambia mimi pesa niliweka kwa locked account.
Eish. Hapa nilikuwa nafanywa tu mjanja.
Ya harusi.
Yes. Kwa nini mbona nitembee na hiyo pesa yote na ni cash?
Kwani pesa ya harusi si inatolewanga polepole? Ama ilikuwa
Hiyo pesa mimi niliona ni mingi.
Unajua
Hata yenye alinipea after amekuja ndio kuchukua pesa yote.
Ulimpea pesa ngapi ya harusi cash?
Pesa cash nilimpea ni 5 3000. Pesa zote ni 4 420,700.
Hiyo ni cash yenye ako nayo.
Hiyo ni cash ako nayo.
Alafu cash unaniambiaje tena banki inaingiliwa?
Si ndio hiyo nilipeleka kwa bank. Babe, ningekaa aje na hiyo pesa?
Unapeleka kwa banki ifanye nini?
Hiyo pesa ni mingi sana. Plus yenye ulinipea nikaona pesa ni mingi sana, nikapeleka kwa bank.
Unajua kitu sielewi na huyu mtu, unaona ukitaja tu pesa bank. Ukitaja tu pesa bank.
Bank.
Wewe sasa nataka tutaenda hiyo bank.
Mimi sina shida.
Vile tu tunaenda pole pole. Na hapo nani Peter, sasa ni DCI.
Iko kwa niliweka kwa locked account.
Hakuna hapo ati sisi tutakuwa ati mimi. Ni DCI tu. Na wewe pia utakuwa. Huyu nani anakuja karau?
Huyu anakuja kama nani?
Ai, si yeye alikuwa si ndio treasurer?
Hebu tueleze pesa ngapi iko kwa M-Pesa?
Pesa iko kwa M-Pesa ni 105.
Ngoja tu. 100 and
Ilikuwa na 105,531.
Haya, si umtumie hiyo 105, tumia huyu.
Hiyo pesa niliambiwa nitoe 85,000.
Si alishatoa ndio akapeana hiyo 50 kama.
Ulimwambia toa 85,000 ya nini?
Nilimwambia atoe yake 50 na apee huyu mwingine 35.
Ya nini?
Ya nini?
Wewe hata ukienda kufanya kazi ulipangwi.
Oh,
Analipwa kazi gani amefanya?
Hii kazi ya kuokota pesa hajalipwa.
50,000 Committee. Alafu is she the only committee member?
No.
Alafu 50,000 committee member.
Na watu wa committee wengine?
Hao wengine wakule nini?
Hatujaambia
Mimi sijaisikianga committee inalipwa.
So mimi si mimi tu niko na shida hapa. Pia Mama Fei ako na shida.
Yeah.
Mbona hatu have that meeting kuambia wengine kazi yetu tunafanya na hii pesa?
Unajua acha nikwambie nani?
Mbona inakuwa ni mimi tu ndio niko na shida?
Mama Claire, wewe ni magnitude ya hii ukoro uko nayo wewe. Badali tu open up na useme ni hivi na ni hivi. Hii kitu haiwezi enda mbali. As long as ume open up.
So lazima ungeambia Lawrence. Mbona ungenitafuta huku nje tuongee?
Tunaongelea nini? Umejua hii mambo yako na hao mabwana zako wawili mimi sitaki kuingilia. Umejua hata kwanza niko na zangu za kwangu zime.
Acha kunisimamia tafadhali. Hii kitu tunaangaa kama tumeongea.
Mama, hebu- hapana, hakuna kusimama, Hakuna kukaa sasa.
Si wewe ndio ulijileta huku? Wewe ndio ulijileta.
Hebu nipe pesa zangu niende.
Kaa chini. Hakuna pesa nakupea.
Pesa za nini tena?
Ah, nipe, nipe, nipe. Nipe.
Hakuna pesa nampea ashinde.
Nipe
Babe,
Yaani nyinyi pia mko na mambo zingine.
Wewe mimi usijaribu kuniingiza hapo.
Hakuna.
Hebu nipe pesa yangu.
Usijaribu kuniingiza hapo.
Hii mambo imeisha.
Mimi hakuna pesa nakupea.
hata kwanza hii mambo ya usecretary sasa sitaki, imeisha.
Hebu kwanza niwekee yenye iko kwa pesa imebaki.
Ah, hakuna mahali unaenda.
Imebaki 20.
Madam, madam wewe anaitwa nani?
Na deni yangu ya 40,000.
Mama Fei.
Mama Fei.
Mama Fei, tafadhali hakuna mahali unaenda hapa.
Mimi hakuna pesa niko nayo.
Hii kaa tujamalizana hakuna mahali unaenda.
Kumalizana nini?
Hmm?
Tunamalizana nini? Babe, I think hii story iliisha jana after huyu ametuharibia. So Mama Fei ndiye amekuja hata kufanya ikue worse.
Hakuna mahali unaenda. Mimi nataka pesa.
Kukua asaje? Kwanza hebu nipe bwana yako amerudi, amekuja ametoka Majuu, ako na do, hebu ni pesa kwa mkono kwanza.
Hakuna pesa. Si umpe pesa babe.
Mnadaiana pesa ya nini nyinyi wawili?
Hakuna.
Unajua hata hii kazi niliingilia tu. Kwanza hiyo mambo ya usekretari imeisha saa hii. Imeisha, nipe pesa niende.
Sina pesa yote mimi Mama Fei.
Nipe pesa mama.
Ah, msishikane. Ni nini na nyinyi?
Nipe.
Ni nini na nyinyi?
Nipe pesa.
Si usaidie shika huyu. Nisaidie kushika huyu. Oh, ngoja. Ngoja. Ngoja.
Umenizoea wewe, kazi yako ni kunyang'anya.
Nisaidie kushika huyu.
Unanyang'anya watu mabwana.
Nini na nyinyi? Ngoja.
Niachilie na wewe. Niachilie.
Ngoja, mwache kupigana.
Hebu niachilie.
Nini na nyinyi?
Niachilie.
Ngoja.
Mwanamke atanijua.
Nini na nyinyi? Keti hapa.
Mwende kama ni kwenda mwende na yeye. Na mtoke kwa nyumba yangu.
Nini na nyinyi?
Sikupei, hakuna pesa niko nayo.
Utanipea.
Hakuna pesa niko nayo.
Nini na nyinyi?
Madam kaa hapo.
Na sikupei pesa.
Kaa hapo. Haina shida, kaa hapo.
Mama Fei.
Kaa hapo.
Mama Fei.
Si umekuja huku kama wewe haujaniambia.
Ah, ah, wewe nawe kaa hapo.
So nimeingia bado uko kwangu.
Usitaki kuleta kwa
Unafanya nini kwangu? Nini unafanya nayo kwangu?
Kaa chini.
Tusipigane, ngoja tusipigane.
Achana na maisha yangu wewe.
Ona nani? Ona
Achana na maisha yangu.
Hivi ndio unaharibia wamama church, si ndio?
Hebu kalisha huyo mtu chini kwa sababu mimi naweza ekelea mtu makofi kabisa.
Lucy, nani?
Unanipea, nipe pesa.
Ah, ngoja.
Hakuna pesa niko. Wacha kunishika Peter.
Kaa chini.
Msipigane. Sasa mnapigana kwa nini?
Wacha kunishika.
Wewe uko na shida zingine za mzee. Sasa huyu anampigana na Si tusolve hii.
Si ni yeye, yeye ndiye amekuja kwangu.
Mama Fei.
Amekuja kwangu kufanya nini?
Hebu keti hapa. Mama Fei keti hapa.
Ukae huko.
Umekuja kwangu kufanya nini?
Keti hapa.
Nataka do. Hii biashara imeisha.
Pesa gani? Pesa gani mama? Ni kazi umenifanyia? Ni kazi umenifanyia ama pia wewe umekuwa Majuu unataka kulipwa?
Lazima nilipwe hii kazi yote kuhandle hizo pesa si kazi rahisi mama.
Kaa hapa. Haina shida. We, ah, ah, hebu we tutulie.
Hii kazi unaona.
Nani kuja ukae chini?
Enda uambie auntie akulipe.
Pita, kaa chini.
Auntie ndiye alikuleta kwa hii kesi. Enda uambie auntie akulipe.
Auntie mgani huyo?
Enda uambie auntie akulipe.
Ni pesa wewe
Auntie mgani huyo? Hebu ngoja.
Usitake kujua ni auntie mgani.
Kwani harusi ilikuwa ya auntie
Enda uambie auntie akulipe.
We, hebu ngoja.
Hakuna pesa nakulipa.
Harusi ilikuwa ya auntie ama ni yako?
Auntie mgani huyo? Mnaongelelea auntie mgani huyo?
Usitake kujua babe ni auntie mgani. Enda uambie auntie akulipe.
Ni auntie mgani mnaongelea?
Kwani mnajuana?
Mnaongelelea auntie gani Mama Fei?
Auntie mgani?
Unaona venye ulikuja kwa hii
Ha?
Jesus Christ. Ati auntie?
Auntie Beatrice.
Auntie Beatrice ni nani?
Guy. Si ni sister madhangu? Yeye pia anajua hii shughuli.
Si yeye ndiye alinipea hii kazi. Kwanza hebu munilipe mimi niende.
Nimekwambia uende mwambie auntie akulipe. Yeye ndiye alikuleta kwa hii Si yeye ndiye alikuleta.
Unataka kuniambia
Sitaki sasa munilipe niende.
Mimi sina do.
Hebu watu wakae chini.
Mimi sina pesa.
Unaona hii kitu inaenda kwa sasa hata kubwa. Auntie Beatrice ako kwa hii shughuli.
Mpigie simu muulize hivyo.
Auntie Beatrice ni auntie yako?
Si ndio sister madhangu? Ye unajua ndio nilimjua through her. Umeelewa? Yeye ndio mwenye alikuwa na salon ndo nilimpata huko amekaa.
Oh, mwenye alikuwa anasema alikuwa na salon.
Unaona kumbe inaenda kijiunfold.
So auntie yako anajua hii kitu.
Kumbe yeye ndiye anajua sasa.
Auntie yake anajua hii kitu.
Si yeye ndiye alinipea kazi. Ha?
Jesus, unasikia hata ni vizuri anaita hivyo.
Kwanza na hiyo kazi yenu sitaki.
Hata ni vizuri anaita kazi, hii ni kazi kabisa, hii ni biashara tu kabisa.
Kazi yenu sitaki, mnilipe, mlipe pesa yangu niende. Eh?
Oneni, oneni. Mimi sitaki tupigane.
Ah, anataka pesa. Amesema ako na
Auntie
Mimi sina pesa yoyote Mama Fei ya kukulipa.
pesa Uko na pesa kwa loan account. Hebu niekee, niko na 6, niko na 40.
Sina pesa.
Niko na 20 kwa M-Pesa, niekee 40 mimi niende. Hii shughuli nimeachana nayo, sitaki.
Sina pesa. Babe, mlipe hii kesi ishe.
Ha? Hmm?
Babe.
Namlipa kama nini?
Amlipe pesa ngapi?
40,000.
Namlipa nini?
Aliniambia napata 60% of which alinipea 50, niko na 20, anafaa kungoja na bado nangoja 40,000 ikuwe 110, hiyo biashara nimalizane nayo.
Hii sasa
So ulikuwa kule 110,000 kwa hii kitu yote.
Eh.
Gai, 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 gai. Sikia. Kwa hivyo ilikuwa biashara.
Kwa hii harusi ya huyu.
Harusi yangu. Wewe unakula.
Biashara gani babe? Si tulikuwa tunafanya harusi. Hii tena imekuwa pia.
60% inatoka nini?
Achana na huyu. Kwani mtu akifanya kazi babe alipangwi?
Kwa nini? Ushaisikia
Nani anafanyanga kazi alipwi?
Ushaisikia komiti inalipwa?
Wana
Hii si ndio komiti ya kwanza? Alafu unaona vile ana demand, unalipwa na hakuna kitu yote imetendeka.
Ah, nataka do, si ni deal, tulichapa deal.
Ushalipwa 50.
Eh.
Amenipea alinipea 50, niko na 20,000 kwa account.
Hiyo deal. Sikiza, Peter.
So far umepata 70.
Atalipwa kiwandani.
Eh, bado nangoja 40.
So far uko na 70 kwa hii.
Eh, nangoja 40.
Ah, usijaribu kuniguza
Ikuwe 110. Nimalizane na hii deal, mi hii mambo nimeachana nayo.
Na
Unasikia ni
Apambane na bwana yake.
Auntie yake amekula nini?
ilikuwa biashara.
Auntie yake amekula nini?
Sasa hao wao ndio wanajua. Mi sijui, kwani ukiitwa kazi utajua ni pesa ngapi mdogo wako anakula?
Peter, Hata huyo auntie anafaa kukua hapa sasa.
Ha?
Unaona tu vitu zinaenda zikijiunfold.
Babe, story yote- Usivurute auntie kwa hii kesi.
Ah, ah.
Wacha tumalizane na Mama Fei saa hii.
Hakuna, si amesema yeye ndiye aliitwa. Aliitwa na nani? Si wewe ulimuita. Aliitwa na nani?
Lakini babe, si unaendanga church moja na Mama Fei.
Auntie yangu. Hiyo imaanishi mambo
Director, tuko na moto. Kama niko na moto tunaweza ngoja nani?
Huyu sasa itabidi tuite nani?
Tunaweza
Eh, auntie pia ni lazima akuje. Si unasikia aliitwa? Umesikia huyu ndiye aliitwa na nani?
Sasa we auntie yake ndiye alikupea job usimamie harusi ya huyu.
Eh, mi nilipewa kazi ya kunini ya kuandaa hizo do.
Kushika pesa.
Wakaniambia watanipea 60%.
Alafu yeye ndiye apewe nini? Apewe 60%, unasikia? Kwa pesa yangu na pesa ya washirika wengine.
Babe, si pesa yako, ni pesa yenye watu wamechanga.
Na sasa hata hii 60% kwani hata hesabu mnapiga pesa ngapi? Kaa pesa ilitoka 600K, 60% ya 600K sinaona Sinaona ni 400K, mbona unasema 110?
Wewe niambie ni pesa ngapi?
Ama hii hesabu inaingiana tu hivyo?
Sisi tulikuwa tumeongea hivyo 110. Eh.
Na hadi unakubali. Sikia ng'ombe nakubali vizuri tu kabisa. Ati tulikuwa tumeongea na hapo una deny.
Babe, nimekuuliza kwani ukifanya kazi hufai kulipwa?
Analipwa amefanya nini?
Si amefanya kazi.
Wewe ni committee member mweni.
Si nime hiyo kuhandle hizo do zote brother, hata wewe surely.
Kuhandle 600 ati ni pesa.
Wacha isifike hapo.
Ah ah.
Wacha
Mimi nimekwambia hakuna mtu
Hiyo sasa
Ona, ona,
anatoka kwa hiyo
Hiyo ni matusi.
Auntie, tuna watu wabaki hapo wasiende.
Ona, ona.
Eh, ina shida tunafaa tuite tu auntie.
Babe, wacha nikwambie. Unaona hawa wawili kama hawako kwa hii marriage yetu inaweza waka vizuri.
Sasa mimi nimedu.
Kwanza wewe ndio uliharibu jana. Umeshinda huko ukiuliza unadu unadu. Hata nimeingia kwa hii nyumba nikashtuka na uko hapa katikati unazunguka na sisi.
Si ati ako mbali, anakuanga tu yuko tu around.
Babe, achana story na simu.
Yaani unajua-
Hapana, asirudi kuingia kwa nyumba yangu.
Nani akarao?
Auntie.